Hii ni K-News habari.
Huduma ya wanamaombi kutoka mikoa mbalimbali nchini, Worship Gathering Tanzania, iliyoundwa kupitia WhatsApp limepeleka injili gereza la Ruanda jijini Mbeya. Walianza kwa maombi maalum ili kumthibitisha Mungu wanayemwabudu.
Sadaka hizi Mungu ambazo tunaenda kuziachilia Bwana kwa ajili ya ndugu zetu wanaokaa mahali hapa, Mungu tunakuomba Mungu zikafae katika kazi yako Jehova. E Bwana, zikalete faraja hata katikati yao. Yamkini Mungu amekosa faraja, e Bwana Mungu amejikatia tamaa. Tunaomba Mungu anapopokea sadaka hizi, e Bwana, zikafanye faraja katika maisha yao.
Luitiko Mwakikuti yeye ni kiongozi wa huduma hiyo, na hapa anasema wafungwa walioko gerezani wanastahili faraja na upendo, hasa katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tupo katika group linaitwa Worship Gathering Tanzania, na sisi kazi yetu ni kumwabudu Mungu. Moja kati ya misingi ambayo Mungu aliachilia, alisema tupate kuwaona wajane, tupate kuona yatima, lakini pia na wafungwa. Hawa ndugu zetu ambao wako hapa ndani, sio kwamba wao wana makosa sana kuliko sisi, hapana, lakini ni kwa neema tu ya Mungu sisi wengine tuko nje. Yawezekana tumeshawahi kufanya makosa mengi, Mungu amekuwa akitupigania na akitusimamia. Hivyo tukaona si vyema tukakaa tu hivi hivi, tukaona hata hii sikukuu, lakini tutapoelekea mwisho wa mwaka, nao pia wana haki ya kupata zawadi, lakini ya kupata kitu ambacho kinaweza kikamfariji zaidi. Kubwa ambalo tulikuwa sisi tumelibeba ni neno la Mungu. Kwa hiyo sisi hapa tumebeba vitabu vya, I mean, tumebeba Biblia, tumebeba pia vitabu vya nyimbo, lakini hivi vingine vyote sisi tunasema ni ziada, ila kubwa zaidi tumeleta neno la Mungu, na tunaomba kabisa hili neno la Mungu ambalo watakuwa wanalisoma likatengeneze kitu ndani yao, ili watakapotoka wao wakawe mabalozi wazuri wa Mungu, wakamhubiri Mungu huko nje. Hilo ndilo ambalo tumelibeba na kulileta hapa.
Mbali na kupeleka magodoro na vyakula, wamepeleka Biblia na tenzi za rohoni ili kuimarika zaidi kiroho. Hapa mkuu wa gereza la Ruanda, kamishna msaidizi wa magereza ACP Sinjonjo Simon Mwakyusa ameishukuru huduma hiyo kwa kutoa msaada, huku akiwataka wadau wengine kuendelea kujitokeza kutoa misaada, kwani gereza linapokea wafungwa kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Nakushukuruni sana kwa zawadi zenu mlizotuletea, na Mungu akujalieni pale mlipotoa akuongezeeni zaidi, na mjue kwamba hawa wahalifu wako ndani wanatoka sehemu mbalimbali mikoa. Sisi tunapokea wahalifu kutoka Iringa, Songea, Kigoma, Katavi na ndugu zao wote wako mikoa ya mbali, mahitaji yao hawana pa kuyapata. Hivyo basi mkiwa mnajikusanya na kutuletea zawadi hizi zinawafariji sana, zinawatia moyo kwa kuishi ndani ya gereza, na hata sisi katika utendaji wetu wa kazi tunafarijika. Kwa tunakuombeni sana muendelee kutufariji sisi na walioko ndani kwenye matatizo. Mungu atakujalieni.
Lakini yote katika yote kilichotuleta kutoka huko wengine, mimi ni mchungaji katika kanisa la Moravian ushirika wa Kawe huko Dar es Salaam, lakini nimekuja kwa ajili ya kuungana nao katika jambo hili jema sana, kwa sababu moja ni jambo la kimungu, lakini ni tendo la huruma kubwa sana kuliko matendo mengine mengi. Hatuna chochote, lakini zaidi ya yote niseme tu ni washukuru wote walioachilia sadaka zao katika kuwezesha jambo hili, na niwaombe wakati mwingine kwamba tusiache, tuendelee kuachilia sadaka, na Mungu wa mbingu na nchi akawabariki pale ambapo kila mmoja mmoja umechota, kila mmoja mmoja umetoa. Mungu akakubariki sana na Mungu akakutunza.
Sisi Worship Gathering in Tanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa moyo wa dhati kabisa kwa kutupa kibali hiki kufika katika eneo hili. Tuna kila sababu ya kumwambia asante kwa sababu ni tendo la huruma. Lakini pia nashukuru uongozi wa gereza umetupokea vizuri sana kwa moyo wa dhati. Lakini pia sisi kama Wakristo na wote wenye hofu ya Mungu, uhitaji unatakiwa kama vile ambavyo tunajali familia zetu, ifike mahali tufikirie juu ya hao wapendwa wetu. Mungu hata nyamaza na wala hata kuacha. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Nikiripoti kutoka K24, mimi ni Rachel Mgala.
Hii ni K-News habari.